Mbele ya kamera tupo na bondia, kwa wale wanaoangaliaga vitasa pale kupitia Azam TV, huyu si mgeni katika macho yenu.
Paulo Kamata, ila ni kifaru Undertaker captain hapa Ukonga yote hii hapa, sio Gongo la Mboto, Ukonga, na mabondia wengi wanaelewa. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Paulo Kamata.
E bwana Kamata ni moja kati ya mabondia wakubwa tukiwazungumzia katika nchi, na pia umekuwa na bauti tofauti tofauti ambazo wanaanzisha Azam TV na pia na wewe ukiwemo katika zile bauti, na hapa leo hii inakuja katika hii jimu ya The Champion pia na kuona.
Kwa ujumla kama unavyotuona tunajitahidi, lakini kama unavyoona Azam alitoka kidogo na sasa hivi amerudi. Kama unavyoona hapa Sanga mpaka wanakuja huku wanatufuatilia, ujue boxing sasa hivi imeinuka, na tunashukuru kama hivi mnatutembelea kila gym, mnatupatia challenge na mnazidi kutupaisha. Kwa hiyo ni jambo zuri. Cha msingi mabondia tupo Gongo la Mboto.
Umekuwa kama kioo sasa katika jimu hii, manake umekuwa na mapambano mengi sana. Je, kwa hawa vijana ambao wanaojifua hapa ambao wanataka kufikia level kama uliofikia wewe, unawashauri kitu gani?
Kama unavyoona hivi gym na makocha kama sio kocha moja, wapo makocha wanne, umeona, na vijana ambao wanatoka timu ya Gongo la Mboto, nadhani Tanzania yote hii hapa hakuna upinzani kwenye gym yoyote ambao wanaweza kutufananisha na Gongo la Mboto, na kama yupo kwenye gym yoyote akanyage hapa Gongo la Mboto, aje kwenye gym hii hapa asikilize vitasa zinavyopigwa. Sisi hatunaga bambamba, sema nafasi kupatia vijana kama hawa, umeona, ndio inakuwaga ni changamoto, kwa sababu watu wameshazoea tu mtu mmoja huyo huyo ndo anayecheza, mtu mmoja huyo kila mechi inayokuja ni mtu mmoja huyo huyo, lakini sasa hawa chipukizi hawapati nafasi, umeona. Lakini ni wapo vizuri na mabondia wengi hao wakongwe ambao wanapewa nafasi, wanatoka huko wanakuja huko wanapewa sparring na wanalamba mchanga kama kawaida.
Na wewe kama bondia, kile kitendo cha kusitishwa kwa vitasa kwa miezi kadhaa, lile pigo lilikupitiaje wewe kama bondia?
Ni utaratibu ambao imewekwa. Bondia yoyote akipoteza asipomaliza raundi itabidi akae kwenye chini ya uangalizi wa miezi 3 au miezi 2, kwa sababu kisaikolojia hatujui kwa nini kaachia hiyo raundi au ngumi mwathiri. Kwa hiyo ina maana mimi niliachia raundi ya 4 kwa matatizo yangu mimi, lakini boxing ukiachia hivyo lazima watakustopisha baada ya miezi 2, na mimi wanistopisha baada ya kwa sasa hivi nimerudi, umeona. Na mtu yoyote nadhani wanaelewa, hakuna bondia yoyote ambaye hajawahi kusikia eti Paulo Kamata nataka kupigana Paulo Kamata asifanye mazoezi. Anafanya mazoezi usiku, asubuhi, mchana, yani muda wote, kwa sababu anajua pale kuna kazi.
Hivi karibuni una pambano lolote lile ambalo unaenda kupambana?
Mimi najiandaa kwa sababu mabondia wengi sasa hivi wanapenda kutengeneza rekodi. Sasa uwezo ukamchukua Paulo Kamata akamtengenezea mtu rekodi ni kitu ambayo ipo. Umeona? Mimi ukinichukua ni kazi kazi. Umeona? Na ukiangalia kama hivi tunatembelewaga na katibu wetu hapa wa mabondia yupo hapa, umeona? Na anatusii bana, hakuna masuala ya kumtengenezea mtu rekodi. Pambana na wewe uende nje utangaze gym yako, utangaze na sehemu ambao upo, umeona? Sasa mimi siwezi nikani, lakini fight zipo. Kuna fight ya Mwanza ambayo tunasikilizia bado, promoter bado hajakaa na sisi mezani, lakini alituambia tufanye mazoezi, umeona? Kuna pambano ambazo zinakuwaga nje, umeona, kwa vigezo tu, lakini mimi nafanya mazoezi muda wote. Mtu asije akanichukulia eti Kamata ameshakuwa bonge, kuna kitu ambacho anatengeneza.
Kwa kijana ambaye ana wish siku moja aje kufikia level kama uliofikia wewe.
Na cha msingi ni bidii, mazoezi. Umeona? Ngumi hakuna uchawi. Umeona? Ingekuwa kuna uchawi, kuna mtoto mmoja akapigwa KO mpaka refari ndo kamuokoa hii mechi ya tarehe 10. Refari alimuokoa. Kwa hiyo angefanya mazoezi vizuri asingeokolewa. Kwa cha msingi mtu afanye mazoezi, atege muda wa kufanya kazi. Ukishafika muda wa mazoezi aje mazoezini, afanye mazoezi, ataperform, atafika level nzuri.
Huyo ni Paul Kamata naye akielezea kwa uchache sana siku hii ya leo, na bado mabondia ni wapo wengi sana, na tutapiga story na watu mbalimbali. Ni siku si tu, usikose kushare, kucomment, kusubscribe channel ya Sanga Media TZ ili wa kwanza kupata matukio.